Imeelezwa kwamba Tanzania ni moja ya nchi inayokabiliwa kwa kiwango kikubwa na changamoto za kuwalea watoto wenye ulemavu wa mtindio wa ubongo. Hayo yamesemwa na makamu mwenyekiti wa chama cha wazazi wenye watoto walemavu wa mtindio wa ubongo Tanzania, Bwana Hilali Saidi Salum, ambapo amesema changamoto kubwa ni shule kwa ajili ya watoto hao.
Lakini utakuta katika kila wilaya unakuta kuna baadhi ya shule, lakini nikikwambia katika mkoa mzima wa Dar es Salaam katika manispaa zote nne, yani zote tano zina watoto, lakini shule unachagua. Sasa niambie kama katika manispaa moja labda ya Temeke kuna Wailesi ndio ina watoto. Sasa niambie mtoto anayesoma anatoka Mbagala atafikaje Wailesi? Maana yake mzazi ambebe mgongoni mtoto aende naye Wailesi. Kwa hiyo tunapaswa sisi kama chama kusimamia kwamba hawa watoto tuhakikishe katika shule zetu za msingi angalau basi kuwe na darasa moja ambalo linaweza kuaccommodate hawa watoto. Na pia tunapambana, tunasema kuna vijana wengi hawana ajira, lakini kwenye hivi vyuo vyetu kuna wataalamu wanatoka maalum kwa ajili ya watoto. Yaani wanakuwa wamesomea elimu kwa ajili ya kuwafundisha hawa watoto. Ziko taasisi za elimu za juu zinawafundisha. Matokeo yake hawa hawana kazi za kufanya. Watoto wapo, lakini hatujaandaa mazingira ya wale kuwa wapata ajira, na hao watoto wetu waende kwenye shule na wao wapate haki ya msingi kama watoto wengine wa kawaida wanavyopata.
Bwana Hilali amesema changamoto nyingine ni mazingira ya maisha ya vijana hao ikilinganishwa na watoto wengine.
Kuna quality of life. Jamani, na hawa nao ni binadamu. Tunaona watoto wetu wanacheza, wana viwanja vya kuchezea, wanafanya vitu kama hivyo. Hebu tuzungumze tu kwa ujumla kwamba ni wapi tumeona watoto wametengewa maeneo wakawa wanacheza, kwa sababu wao wana changamoto kwenye viungo, sio? Kwa hiyo wana vifaa vyao kwa ajili ya kuchezea na wana maeneo yao ambayo yanatakiwa, yani mazingira yale yaweze kuaccommodate jinsi miili yao ilivyo. Kwa hiyo wana haki ya kuhakikisha kwamba wana participate.
Akizungumza katika mkutano huo, katibu wa chama hicho Mwanahamisi Hussein ameitaka serikali kutoa elimu kwa jamii ya kuacha kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu.
Vile vile unyanyapaa mwingine unakuja hata kama umembeba mtoto wako au kama mwingine ana uwezo wa kutembea, hata wale wapita njia unapokwenda nayo, kila mtu anaacha shughuli zake anakuangalia wewe, yaani wanaona kitu tofauti. Sasa hapo kwa ujumla ninachosemea kwamba elimu ipatikane kwa jamii kujua kwamba hawa watoto wapo na ni binadamu kama wa kawaida, na huyu aliyokuwa naye sio mtu tofauti, na hakuna kingine. Haya yametokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu au athari za kiafya. Kwa hiyo elimu ipatikane kwa jamii yote kujua kwamba hawa watoto wanapatikana sio kwa njia tofauti zaidi ya kwa Mwenyezi Mungu ameliweka hilo.
Aidha, mweka hazina wa chama hicho Bi Jane Temu ametoa rai kwa shule kutowakatalia watoto wenye ulemavu kupata elimu.
Lakini watoto hawa wanapopelekwa mashuleni wasikataliwe, kwa sababu imetokea kwamba wakienda mashuleni, kwa sababu wale walimu hawana knowledge ya tatizo hili, wanaona kama ni mzigo unaletwa shuleni, wanaona kama ni kitu gani, wanakuambia peleka shule ya walemavu. Lakini kama mwenyekiti alivyosema, shule za walemavu ziko chache. Mimi nakaa Kigamboni, shule iko Manzese, nitabeba mtoto yule nimpeleke Manzese kila siku? Haiwezekani. Kwa hiyo kinachotakiwa, tunachoweza kuiomba serikali kwamba tupate vyumba vinavyoweza kuwa accommodate hao watoto wanapokuwepo mashuleni.